Na wewe ndugu mtazamaji, kwa namna ya pekee sana na kwa utulivu mkubwa mno. Kuna nyakati maisha hayaeleweki, kuna nyakati ndoto hazifikiki, kuna nyakati hata kile ambacho unakipanga chema hakiwezi kutimia. Wapo watu wanaumia mpaka sasa hivi, wana madeni, wana changamoto mbalimbali za kimaisha, za magonjwa, wako kwenye mapango ya nyumba, wamepanga kwenye nyumba za watu, hawana fedha za kulipa, wanaumia wakiteseka, wafanye nini? Hata marafiki zao, ndugu zao wanaonekana kuwa na uwezo wa kusaidia, wako mbali na watu hawa, wanabaki wakiwa na majonzi na machozi ya moyoni, machozi yasiyoonekana kwa jamii, machozi yasiyoonekana kwa watu, machozi yasiyoonekana kwa ndugu zao. Kuna nyakati wanatabasamu, lakini tabasamu lao limekingwa na maumivu makali katika mioyo yao. Hawana mahali pa kukimbilia. Zipo nyakati wanadharaulika na kudharauliwa kulingana na maisha wanayopitia. Mimi ninayo habari njema kwa ajili ya maisha yako. Mimi ninayo habari njema. Nimepitia maisha hadi ya uchokora. Kutoka chokora hadi kuitwa mchungaji haikuwa kazi ndogo. Natamani nikutie moyo. Natamani nikutie moyo katika asubuhi ya leo. Kutie moyo katika siku ya leo hii yenye kukusaidia. Zipo nyakati ndugu zetu ambao tulidhani wangetusaidia lakini hawana msaada wowote. Ah, inaumiza sana. Inaumiza sana. Inaumiza. Ndugu yangu, ikiwa unaelewa kuna mtu ambaye anaumia na kuumizwa kwa maisha haya, share naye ujumbe huu wenye kumsaidia. Leo ninahitaji niongee na wewe ndugu mtazamaji kwa ajili ya kukusaidia, kusaidiana kwa mawazo. Unayeongea naye, unayemsikiliza, unayemwangalia leo hii akiongea katika chaneli hii, amewahi kuwa chokora. Chokora ambaye si wa hivi hivi, yule ambaye alikuwa akiokota maganda ya miwa kila, aliyekuwa analala majalalani kwenye madaraja. Mkono wa Mungu si mkono wa mwanadamu. Waweza usiwe chokoraa katika siku ya leo, lakini ukaishi katika maisha magumu. Kutoka hali niliyokuwa nayo mpaka leo kwa mchungaji na kutia moyo. Hebu tusome fungu moja lenye kufariji katika siku ya leo hii. Kufariji. Wakorintho wa pili 4 fungu la 8 anasema hadi la 9, ndugu mtazamaji, anasema pande zote twadhihakika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa, twaudhiwa, bali hatuachwi, twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Ndiyo dunia ilivyo. Tunafanyiwa mambo magumu mabaya. Yupo dada, yupo kaka anayelia machozi ya moyoni akiwa hana msaada. Nikutie moyo siku hii ya leo, kutoka uchokora hadi kwa mchungaji, Mungu amenipitisha katika maisha magumu mno na akaruhusu nipite hapo. Hapo ndipo nilipojengwa kutokea hapo. Hapo ndipo nilipotengenezwa kuwa mtu imara. Hapo ndipo nilipotengenezwa kuwa na ushahidi wa kuihubiria dunia. Hapo ndipo nilipotengenezwa kuwa mtu ambaye ninajua mwenye shida halisi na yule aliye muongo. Hapo ndipo nilipojua ya kwamba Mungu ni mwema katika maisha yetu.
Hapo ndipo nilipojua ya kwamba ninapokutana na changamoto kadhaa, ninajua pale Mungu alikonitoa ni mbali kuliko ninakokwenda. Nakutia moyo. Ni kweli unaumizwa, unadhihakika. Saa inakuja ambayo utayasimulia matendo makuu ya Mungu kama ninavyosimulia leo. Weka jina lako hapo kwa ajili ya kukuombea, nami nitafanya hivyo kwa uaminifu na Mungu atafanya jambo. Hii ndiyo habari njema kwa ajili ya maisha yako. Hii ndiyo habari njema kwa ajili ya Ukristo wako. Hii ndiyo habari njema kwa ajili ya maumivu yako. Ikiwa unajua ya kwamba yupo mtu ambaye anaumia mahali fulani, share naye ujumbe huu katika mchana wa leo na siku ya leo, utamsaidia kwa namna pekee. Mungu na kutie nguvu. Subscribe kwa ajili ya kupata mafunuo mapya na maneno mengine mengi ya kukutia moyo. Kutoka chokora hadi kwa mchungaji haikuwa kazi rahisi. Bwana anaweza kukutoa mahali ulipo, kupandisha katika vyeo vya hali ya juu. Mungu nakubariki sana. Nikuombee. Baba mwema, Baba mwema mtakatifu, rafiki yangu mtazamaji yupo anapitia nyakati ngumu, nyakati ambazo kwa kweli anapozitazama hana msaada isipokuwa msaada wake ni wewe. Msaidie kufikia malengo na mpango yake katika siku ya leo, msaidie kukuelewa kwa jina lake Yesu, amina.